Wakati huo walijitokeza watu wengi walioomba kazi hiyo, na Chama cha Mapinduzi mwishoni tukamteua ndugu John Pombe Magufuli kuifanya kazi ya kutekeleza ilani. Hakuteuliwa kwa bahati mbaya, tuliona ana uwezo wa kuifanya kazi tunayompa. Haikuwa bahati mbaya, chama hichi kikubwa sana, tulitengeneza kazi, tukamtafuta mtu mwenye uwezo, mtu jasiri, mtu mzalendo ambaye atakwenda kutekeleza kazi tuliyompa. Na Mheshimiwa Spika, sina mashaka chama hichi kikifanya tathmini leo, tuliyempa kazi ameifanya kazi vizuri, na hivyo anastahili kupewa tena miaka mingine 5 ya kukamilisha kazi tuliyompa, lakini pia tumpe na kazi nyingine kwa sababu amefanya kazi vizuri. Mheshimiwa Spika, nitapitia maeneo machache. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Spika, ilani ya uchaguzi ilimtaka huyu tutakayempa kazi yeye na serikali yake wafanye kazi ya kutafsiri ukuaji wowote wa uchumi wa utafsiri kwenye maisha ya kawaida ya Watanzania. Na kazi hii, Mheshimiwa Spika, imefanyika vizuri sana kwa takwimu zifuatazo ambazo zimo ndani ya hotuba ya Waziri Mkuu. Eneo la kwanza ilikuwa ni kwenye afya. Mheshimiwa Spika, kwenye afya tulitaka tusogeze hizi huduma za afya na kuziboresha. Katika kipindi cha miaka 5, Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya 5 imejenga vituo vya afya 352. Kama uchumi usingekuwa una perform isingewezekana kufanya kazi hii. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hichi cha miaka 5 zimejengwa hospitali 67 za wilaya. Hata jimbo langu la Mtama sio wilaya, lakini tuna hospitali ya wilaya. Kazi hii imefanyika vizuri sana. Mheshimiwa Spika, tuna mikoa mipya ambayo ilikuwa haina hospitali za rufaa. Mkoa wa Njombe, Songwe, Katavi, Geita na Simiyu zimejengwa hospitali za rufaa na kazi inaendelea vizuri. Lakini zimejengwa hospitali 3 za kanda. Kanda ya kusini tuna hospitali Mtwara, kanda ya magharibi tuna hospitali Tabora, kanda ya ziwa inajengwa hospitali. Mheshimiwa Spika, kwa kazi hii sina mashaka chama changu kitampa fursa tena ndugu John Pombe Magufuli awe mpeperusha bendera mwaka huu, na sina mashaka kwamba Watanzania wameona tafsiri ya kukua kwa uchumi kwenye huduma ya afya. Mheshimiwa Spika, upande wa umeme nilikuwa naangalia takwimu mpaka asubuhi, tayari tumeshakwenda kwenye vijiji zaidi ya 9,000. Vijijini kabisa umeme unawaka. Kama uchumi ungekuwa hauendi sawa, kazi hii isingewezekana. Imefanyika vizuri. Tafsiri yake ni kwamba maisha ya watu yanabadilika, yanaonyesha kwamba kuna kazi nzuri ya uchumi inakuwa. Mheshimiwa Spika, elimu, kila mwezi zinatolewa zaidi ya bilioni 24 kwenda kwenye elimu bure. Tulisema kwenye ilani ya uchaguzi tutatoa elimu bure, elimu bila ada. Bilioni 24 kila mwezi zisingewezekana kama sio kazi nzuri ya kutafsiri ukuaji wa uchumi kwenye maisha ya kawaida ya watu. Ukienda kwenye maji kuna takwimu nyingi nzuri. Mheshimiwa Spika, kwenye maji, ujenzi na ukarabati na upanuzi wa miradi mbalimbali ya maji Arusha, Babati, Dodoma, Kigoma, Iringa, Lindi, Musoma, Morogoro, Moshi, Mtwara, Mwanza, Sumbawanga, Shinyanga na zingine nyingi. Kama isingekuwa uchumi umekwenda, ndio maana fedha zikapatikana kupeleka huku, hii kazi isingewezekana. Sasa Mheshimiwa Spika, hili la kwanza tulimpa ndugu Magufuli alifanye, na mimi kama mwenezi mstaafu wa chama ambaye nilisimamia utengenezaji wa ilani ya uchaguzi, nataka niseme kazi imefanyika vizuri na tuna sababu kumpa tena fursa ndugu John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Spika, huu ni wakati mzuri wa kufanya tathmini. Kazi ya pili, Mheshimiwa Spika, tulimpa ndugu Magufuli kwenye ilani ya uchaguzi kazi ya kubadilisha utamaduni wa namna tunavyofanya mambo kwenye nchi yetu.
Na ndio maana tukawa na kauli mbiu ya hapa kazi tu. Wako watu wengi pengine hawajui, tuliiweka kwa makusudi, kwa sababu ulianza kujengeka utamaduni. Mtu unaweza ukawa unafanya kazi unapata kipato kikubwa hakilingani na kazi unayoifanya. Wakati mwingine biashara hewa, wakati mwingine kazi hewa. Tukasema lazima tubadilishe utamaduni huu ili nchi yetu iende kwenye uchumi. Ndio vyuma vinakaza, lakini vinakaza kwa sababu wakati mwingine tulizoea dili. Dili zikifungwa kwa vyovyote vile vitakaza. Kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi, kazi hii ukisikia kelele, manake kazi hii imefanyika vizuri. Ndio maana itabidi tumpe fursa tena kwa miaka mingine mitano amalizie kazi ambayo alikuwa ameshaianza. Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye siasa, na siasa na yenyewe ilishazoea hivyo hivyo, kuna kelele ndio, lakini leo ukiangalia namna tunafanya tumekuwa more serious. Nimeona watani zangu Chadema wamefanya uchaguzi, angalia uchaguzi walivyofanya, angalia walivyofanya ACT. Kwa vyote vile kuna mabadiliko hata kwenye namna ya kuendesha siasa zetu, ambayo ninaamini ni kazi nzuri ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nina recommend kwamba kwa kweli ndugu Magufuli na serikali yake wamefanya vizuri, na nimpongeze Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, mawaziri, watendaji wa serikali, vyombo vya ulinzi na usalama, wametutendea haki ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na hata mtaani hali imebadilika, watu kidogo wako serious. Hii ndio kazi tuliyomtuma ndugu Magufuli. Inawezekana. Mwalimu alituambia ukiwa unasafisha nyumba unaweza ukafagia shilingi. Kufagia shilingi hakufanyi nyumba isafishwe. Na mimi naamini mapungufu ya hapa na pale katika kutengeneza mambo haya tukakanyagana vidole yatumike vizuri, tusaidia turekebishe mambo huko mbele, ili Tanzania iendelee kuwa nchi njema ya kila mtu, ya fursa ya kila mmoja. Kwa hiyo kwa kweli nipongeze sana serikali kwa kazi hii. Mheshimiwa Spika, la tatu, Mheshimiwa Spika, nikupongeze. Bunge la 11 limefanya mabadiliko makubwa sana ya namna ya kuendesha mambo, kutoka bunge la analogia kwenda bunge la digitali na mengine mengi ambayo umeyafanya Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, utakumbuka bunge hili la 11 ulifanya uamuzi wa kijasiri hapa wa kuamua kuanzisha studio ya bunge ambayo ni uamuzi ulifanywa na bunge la 10. Ukaamua sasa twende tutekeleze. Ushauri wangu Mheshimiwa Spika, mambo matatu. La kwanza, nimeangalia kwenye randama ya bunge, nilidhani vizuri tukaitengea fedha studio ya bunge ili ifanye kazi vizuri zaidi, kwa sababu huyu ni mtoto wako, umemsimamia wewe ndani ya bunge hili. Tusipomtengea fedha ya kutosha, bado mambo hayatakwenda sawa. Ya pili, tusimwache nyuma kwenye mabadiliko haya ya teknolojia unayoenda nayo Mheshimiwa Spika, na wao tuwape vifaa vya kisasa ili waweze kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Spika, hii kazi umeisimamia wewe, na mimi naamini wananchi wa Kongwa watakuchagua tena urudi uje ukamilishe kazi hii uliyoifanya. Mheshimiwa Spika, la tatu kwenye studio ya bunge, nimeona tumeanza kupitia kanuni za kudumu za bunge. Si vibaya tukazungumza kanuni ya kuendesha hii studio ya bunge, nayo ikawa sehemu ya kanuni za kudumu za bunge, ili mambo yakaenda mazuri zaidi. Tukapanua wigo, twende ikiwezekana tukafanya coverage hata kwenye kamati za bunge, tukafanya coverage kwenye shughuli mbalimbali za bunge. Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja kwa 100%. Ninaipongeza serikali kwa kazi nzuri waliofanya. Ni matumaini yangu Chama cha Mapinduzi kitasimama tena na Magufuli. Ni matumaini yangu Watanzania watamchagua tena, turudi kufanya kazi ambayo tulimpa mwaka 2015. Ameifanya vizuri kwa miaka 5, tumuongezee miaka mingine 5 akamilishe kazi tuliyomtuma. Asante sana Mheshimiwa Spika.